Kamati iliyobuniwa na Gavana wa Narok kutathmini matokeo ya umiliki wa ardhi na kambi katika mbuga ya kitaifa ya Maasai Mara imemtetea vikali Gavana Patrick Ole Ntutu dhidi ya madai ya kuongeza ada na madai ya ubaguzi katika serikali ya kaunti. Wakizungumza na wanahabari baada ya mkutano wa saa kadhaa katika hoteli moja mjini Narok, walisema hatua ya Ntutu kuongeza malipo kuzuru mbuga hadi dola 200 za Marekani na zingine 80 kwa malazi ilipitishwa baada ya mazungumzo na umma pamoja na kuidhinishwa na bunge la kaunti kisheria. Orbaket Olenchoe ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo alisema hatua hiyo ililenga kuimarisha faida ya wahusika na sio kufukuza wawekezaji wa kimataifa wala wanaomiliki ardhi maeneo husika.
Sisi tumefurahia na naomba tu Ledama, kulingana na hiyo, hata wewe mwenyewe unga mkono vile kaunti imefanya, sio kwenda kuunga investors, kwa sababu investors hajafurahia juu ndio unaitisha pesa. Sasa mtu kuitisha pesa hawezi furahia, lakini ule ndio anakuja kubenefit pesa ndio yeye anafurahia.
This is a prime wildlife area in this country. And for a person to visit, he needs to equally pay an amount that is commensurate to what is coming to experience in the Mara. So that is the basis why the county council refused, I mean the county government refused the park fee and raised that.
Na wakati county government walilete participation yetu, tulisikia na tuliunga mkono na tumeendelea na hiyo, ndio hii kamati iko. Kwa hivyo wananchi sasa walikuwa wanalipwa 200,000 na sasa hivi wanapata 800,000 kwa ajili ya hii interaction ya county na.